Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, kama ulikuwa ufahamu basi ni kwamba kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo kimeweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Zambia, ambapo kikosi hiko kitakwenda kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows, ambapo mchezo huu ni wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kuondoka na kula kiapo kwamba kitakwenda kufanya maajabu na kitahakikisha kwamba kinatinga hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ukiangalia Simba wana mtaji mzuri wa mabao, ambapo mtaji huo waliweza kuupata katika mchezo wa awali ambapo Simba walifanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 3-0, bao ambazo zilifungwa na mchezaji Bernard Morrison bao 2, huku bao jingine la Simba Sports Club liliweza kupatikana kupitia kwa mshambuliaji Meddie Kagere, lakini Bernard Morrison aliweza kuwa mwiba katika mchezo huo wa kwanza. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itafanikiwa kuondoka na ushindi katika nchi ya Zambia, hebu gonga like kisha tuambie kwa upande wako katika kikosi cha Simba unamkubali mchezaji gani? Ni nani ambaye amekuvutia katika kikosi cha Simba katika msimu huu? Kuelekea katika mchezo huo wa marudiano, kocha Pablo Franco Martini ameweza kutangaza orodha ya wachezaji 25, ambapo orodha hii imeweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Zambia, ambapo orodha hii ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, Simba wameweza kuondoka na benchi la ufundi, ambapo benchi la ufundi linaongozwa na kocha mkuu Pablo Franco Martini na makocha wake wasaidizi wawili Suleimani Matola pamoja na Thierry Hitimana. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kuondoka na madaktari wale wachua misuli, bila kusahau kikosi cha Simba kimeweza kuondoka na CEO Barbara Gonzalez, wameweza kuondoka na kaimu afisa habari Chiko, bila kusahau wameweza kuondoka na mwenyekiti wa bodi hapa tukiongelea Abbas Try Agere, bila kusahau meneja wa timu Patrick Rweyemamu, wote hao wameweza kuondoka. Sasa turudi katika ile koo ama wachezaji ambao wameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ni wachezaji 25 kama ifuatavyo. Simba wameondoka na magolikipa watatu, Aishi Salum Manula, golikipa mwingine ni Beno Kakolanya, golikipa mwingine ni Ali Salim. Hao ni magolikipa watatu ambao wameongozana na msafara wa Simba umeweza kuelekea nchini Zambia. Lakini Simba Sports Club wameweza kuondoka na mabeki 9. Beki wa kwanza ni Shomari Salum Kapombe, beki wa pili ni Israel Patrick Mwenda, beki wa tatu ni Gadiel Michael, beki wa nne ni Mohamed Hussein, beki wa tano ni Henock Inonga Baka Varane, beki wa sita ni Pascal Wawa, beki wa saba ni Joash Onyango, beki wa nane ni Kennedy Juma na beki wa tisa ni Erasto Edward Nyoni. Kwa hiyo hao ndio mabeki wa Simba ambao wameweza kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na Simba ukijumlisha mabeki yao 9 na makipa watatu unapata wachezaji 12 katika orodha yetu. Sasa Simba wameweza kuondoka na wachezaji 13 wengine, ambapo katika wachezaji hawa kuna viungo wakabaji, viungo washambuliaji na washambuliaji wenyewe. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji 13 ambao ndani yake kumekonteni watu tuliweza kuambia. Basi Simba wameweza kuondoka na mchezaji wa kwanza katika safu ya kiungo ni Jonas Iradi Mkude, mchezaji wa pili ni Mzamiru Yassin, mchezaji wa tatu ni Sadio Kanouté, mchezaji wa nne ni Bernard Morrison, mchezaji wa tano ni Larry Bwalya, wa sita ni Hassan Dilunga, wa saba ni Jimson Mwanuke, wa nane ni Hassan Dilunga, wa tisa ni Ibrahim Ajibu, wa 10 ni Dennis Kibu, wa 11 ni Peter Banda, wa 12 ni Meddie Kagere ni mshambuliaji, wa 13 ni John Raphael Bocco. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wameweza kuambatana na kocha mkuu Pablo Franco Martini katika nchi ya Zambia kwenda kuhakikisha kwamba Simba wanafanya maangamizi na kikosi cha Simba kinarejea nchini Tanzania kikiwa na ushindi. Bwana, kwa orodha ya wachezaji hao 25, tuambie nani ambaye amekosekana, kwa sababu ukiangalia hapo amekosekana mchezaji Tadeo Lwanga, amekosekana Chris Mugalu kutokana na kuwa na majeruhi, lakini bado hawajafiti 100%. Bila kusahau Yusuf Mwili ameweza kukosekana. Mchezaji mwingine ni Abdul Somadu, mchezaji mwingine hapo bila kuangalia ni Jeremia Kisubi. Kwa ndio wachezaji ambao wameweza kubakia Tanzania, lakini wengine wote wapo tayari, bila kumsahau Duncan Nyoni ameweza kubakia Tanzania. Tuambie katika orodha hiyo ni nani amekuvutia? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.